Nauliza mwenye nyumba wa hii nyumba yuko wapi aje afanye usafi wa nyumba yake? Maana hii nyumba ni ya kaka. Yeye ndo mke wake. Kama kaka ni baba mwenye nyumba, yeye ndo mama mwenye nyumba. Kazi yao ndo kuja kuangalia usafi, sio sisi. Wewe ni mama mwenye nyumba, unatakiwa uje ufanye usafi, uhakikishe nyumba yako iko kwenye mazingira safi. Mpaka saizi unalala. Dada, muda wote unataka vya mponyaji, si utamkondesha kaka yetu? Muda wote unataka upigwe kwaju wewe tu. Amka huko. Hivi wewe kwani nini? Mbona bado unaendelea kufagia fagia?
Kwa hiyo unaona unavyoongea hivyo, hicho kisoswadu huko ndani kinakuelewa? Alafu unajua kile kimwanamke kinadharau sana eh? Anatuchukulia poa poa eh? Ujue mimi namchukia sana eh? Nalichukia, yani natamani hata sijui nimchukue nimshike shike nimdumbukize hata kwenye shimo la choo.
Unanichamba mimi au unamchamba yule?
Nikushambe wewe mdogo wangu. Nalichamba hilo.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti ujumbe ufike. Nadhani anatusikia. Huyo mweusi kasorobo. Maana anajikuta mweupe kumbe upenyeka ununua dukani. Si wenyewe tunaweza tukawa weupe lakini hatupendi, tunapenda unatural wetu. Amka. Hivi nyinyi majuza kukaa kimya haijalishi na waogopa. Na waheshimu kwa sababu nyinyi nawachukulia kama wifi zangu, lakini kwa sababu nyinyi hamtaki heshima, basi leo naivunja. Naomba mnisikilize kwa makini. Chiko simuachi na hapa ndo kashafika. Haijalishi mnataka, hamjalishi hamtaki, na siwezi kumwacha mume wangu. Hivi kwa nini msitafute kazi za kufanya? Mmekaa mnazifuatilia ndoa yangu mimi. Nimewakosea nini sana mimi? Najitahidi kuwaheshimu lakini hamnisikii. Sasa nasema hivi, siachani naye na sitaki kufuatilia maisha yangu. Nyinyi mnatakaje sasa?
Hivyo tuna acheni jamani.
Haya, wewe kila kuhusu nini?
Nini?
Tulia.
Nini?
Tulia. Nawe tulia. Sikia.
Cheni basi.
Mimi huu upumbavu sitaki kusikia. Hivi nyinyi mna shida gani? Kwani mnashindwa kumheshimu wifi yenu? Mnashindwa kutambua kwamba huyu ni wifi yenu, basi mnatakiwa kumheshimu.
Alafu Chiko, hebu sikiliza. Jiangalie juu mpaka chini, alafu jitathmini. Katika huu ulimwengu wakiitwa wanaume hata 10 tu, na wewe utaitwa kweli? Unajiona mwanaume wakati humu ndani tu huyo kijuso kishambenga hicho ndicho ambacho kina amri humu ndani. Huna amri yoyote. Hebu jitazame vizuri alafu jitathmini.
Alafu nikwambie tu kweli, wewe umelogwa. Huyo mwanamke hujampenda, amekuweka kwenye chupa. Sio, unajielewa? Hizo sio akili zako. Hivi takwambia mpaka mara ngapi kwamba binamu ni kinyama cha hamu?
Hivi nyinyi wajinga eh? Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Kwa hiyo mnategemea kwa sababu mimi na nyie ni mabinamu basi mje kutembea na mimi? Nyinyi mmerogwa eh?
Jamani, umesahau kwamba ulilala na mimi? Yaani wewe ulijichanganya. Toka siku ya kwanza ulipogusana tu mwili wako na wa kwangu ndio umeharibu. Hapa achiki mtu. Huyo hapo huyo ndo atatoka na kuondoka na virago vyake. Sisi hapa ndo tutakuwa tunamiliki mjengo.
Alafu hii mikiki bado sana, sio, unaelewa? Huyo tutamfanyia hii mikiki mpaka mwenyewe ataomba getini kuondoka bila ruhusa ya mtu.
Nisikilizeni, sawa eh? Nyie sikilizeni, msiniletee laana za ukoo wenu, sijui mnanielewa. Kwa sababu mimi na nyie sio kwamba baba mmoja mama mmoja. Nyinyi ni watoto wa shangazi. Kwa hiyo msinivuruge, nitawavuruga kabisa yani.
Ulivyokuwa unamzagamua.
Sikilizeni, msiniletee hizo balaa zenu. Mimi sitaki kabisa. Sitaki kusikia. Na iwe mwanzo na mwisho kumsumbua mke wangu. Nyinyi mnachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda kutafuta wanaume wa kuwaoa. Mbona wanaume wako wengi? Wewe unatakiwa uolewe, nenda hata wapi Buza huko ukatafute mwanaume, wewe Chanika, kuna wanaume kibao. Kwa nini msiende kuolewa huko? Mnakaa mnaanza kumnyimanyima raha mwanamke wangu. Kwa nini lakini?
Kwa hiyo unatufukuza.
Nyinyi wachawi mmetumwa eh? Wewe. Kwenye vita ya kwanza ya dunia sikuwepo, lakini ya pili nilifanikiwa kumnyanga Mjerumani. Sasa usitake unikumbushe yale ambayo niliyafanya huko.
Naye muone mpangaji kazi kuingilia mambo ya watu. Kodi yenyewe inakushinda. Dala limekusololoka kama mtu mwenye shepu namba 1. Huna mbele wala nyuma, hoi hai wewe.
Wewe unamuonaje? Sura yake yenyewe kama shoga yake. Ataachaje kuja kuingilia? Yaani kazi yao kutwa nzima kukaa tu kuanza kuwaza mambo mengine.
Sema tumewaonyesha.
Moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe. Wakisema wende.
Hivi Zuri, una shida gani mdogo wangu?
Unataka kwenda wapi kwani?
Kwa hiyo juu tunakoenda au ni maswali gani hayo tena tunaulizana?
Huku leo no huduma kwa nyinyi watu wawili. Kwa sababu mkishaingia huku kila mtu kwenye hii nyumba analalamika. Sio sisi, sio wapangaji. Mnachelewa kutoka. Watu haja zetu sijui mnataka tukamalize wapi? Tukanye kwenye ndoo, tukakoje kwenye ndoo, vyumbani mwetu, vitandani, si ndio? Maana inaonekana nyie mkiingia huku wa mwingine na jambo moja tu la kuoga. Mnaingia na mambo yenu mengine yote. Mpaka uchafu wenu wa chumbani mnakuja kuufanyia huku. Chumba hakiwatoshi. Au kitanda chenu kina kunguni. Hampati labda wa kufanya.
Mimi naamini utakuwa hauko sawa. Kuna jambo labda linakutatiza. Mimi nafikiri utakuwa umeamka na hangover. Sasa hebu shika ukapate moja ya moto, mbili za baridi. Haya, tupishe sisi tukaendelee na starehe zetu huko. Maana huko kuna starehe kama starehe zingine tu.
Moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono,
Ah, subiri nakucheki basi.
wewe, my choice, my love, ni wewe.
Mtoto mrembo, mtoto mzuri mzuri. Vipi Boke rafiki yangu?
Nakusikiliza.
Sasa mbona kama ugomvi kama vita mchumba eh? Nimekusimamisha tuongee kirafiki tu. Okay, sikiliza Boke. Mimi sio mtunzi sana mzuri wa mashairi, lakini kuimba tu ili mradi mtu anisikilize, mbona naweza. Sikiliza Boke. Nimechoka kuimba ngonjera kila siku na nyimbo yangu ile ile. Mara ngapi nimekwambia kuwa nakupenda? Mbona kwa sio muelewa rafiki yangu? Hebu nielewe basi, utulize kiu ya moyo wangu. Naja na wewe Boke. Nimechoka kuishi balanju na kila mtu ana pea yake mtaani. Uchawi uko kwangu tu rafiki yangu. Nihurumie basi.
Hivi Kabe, wewe ni mwanaume wa aina gani? Unataka nikuambie mara ngapi? Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na sihitaji mwanaume wa aina yoyote katika maisha yangu. Kwa sababu nina mambo yangu mengi ya kufanya. Akili yangu haiko sawa kuingiza mahusiano. Najua nikishaingiza tu mahusiano kwenye maisha yangu nishaharibu kila kitu. Nitakapohitaji kuwa na mahusiano na mtu, nitaanzisha mahusiano na mwanaume wangu permanent. Kwa kipi ulichonacho wewe? Yaani unaweza kunimudu mimi?
Toa kela chako, unamdingishia nani hapa?
Yule anayepita. Nikuhadisie sasa hii hela nilivyoipata. Bibi na bwana walikuwa wanatoka wanaenda uani. Nikasimama ngaa kama trafiki barabarani. Hakuna mtu kwenda. Kaka, shida ni huku ikichoo mkiingia nyie watu tunasitisha haja. Tunaenda kwenye mandoo, tunakoja kwenye mandoo eti kwa sababu bibi na bwana yupo ndani. Hata wanachofanya hamuelewi. Basi kaka kajishaua shaua pale aibu, karudi ndani kachukua 10,000, wewe mdogo wangu tunaomba tuingie.
Hela una. Kwa uzuri wangu nilionao unaweza kunitunza mimi wewe? Acha mambo yako basi. Sikuhitaji na sitaki usumbufu.
Ah. Kwa hiyo ndo unalosoka au sio? Unapalee mbele za watu nini unanicholesha?
Yaani kama umtaki mtu si unamwambia tu kistaarabu mpaka upige nini mboyoyo nyingi ndo nini unamfaidisha. Sikiliza Boke, Boke, Boke.
Ukawaruhusu.
Sasa nishapewa hela.
Yaani hiki kila kidogo wewe ukawaruhusu. Sasa kwa nini umewaruhusu bila mimi kuwepo?
Dada na wivu huyu.
Eti na wivu. Alafu wenyewe hawana aibu. Kwani wasichukue nyumba yenye choo ndani kwa ndani mpaka watumie choo tunachotumia sisi? Ila mwenzangu una bahati.
Hii sio bahati. Yule leo kajaa, mfuko umetuna.
Kwa hiyo
jifanyishe upate hela.
Sikiliza Boke. Najua ni ngumu kunielewa, lakini nipe nafasi walau kiduchu tu ili nikuonyeshe upendo wa dhati ambao uko ndani ya moyo wangu. Nakupenda Boke. Boke.
Moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe. Wakisema wende, nazidi kukukaribisha. Wakisema tuachane, nazidi kukuweka karibu kifuani. Hawa ni damu, lakini wewe ni uhai wangu, na mbele ya wote nasema
Kwa hiyo nifanyeje ili na mimi nipate hela?
Fanya mchakato wowote, wewe ni wewe, yani kichwa chako hiki.
Alafu usinichukulie poa poa, nitakuzingua sasa hivi.
Dada. Jamani, pole. Pole, utakuwa sawa.
Unanuma sana.
Nini tena dada?
Kaka anaumwa. Anaumwa.
Mume wangu, inatakiwa tumpeleke wifi hospitali kabla hajazidiwa.
Sikilizeni. Dawa ziko za aina nyingi sana. Kuna dawa za mitishamba na dawa hizi za hospitali za MSD. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo mtachagua nyinyi kama mtahitaji kutumia za mitishamba au za MSD.
Sisi tuangalie kaka, tuangalie hivi hivi.
Nataka muangalie hivi.
Sitakiwa hela.
Mume wangu, itakuwa ni kweli wifi anaumwa, tumpeleke hospitali.
Unapomwangalia unaona kabisa kwamba anaumwa. Yaani mtu anaumwa anafanya mambo kama haya ya ajabu.
Kwa hiyo kaka, unijali, unipendi, nakwambia naumwa alafu unisikilize.
Angekuwa anaumwa huyo aliyoko pembeni yake hapa sasa hivi sidhani kama angekuwa anashikashika hizo ndevu. Ashafanya maamuzi kwa sababu siye tena.
Sikilizeni, option nimeshawapa. Kuna dawa za mitishamba na za MSD. Kwa hiyo mtachagua, mtakapokuwa tayari mtanijuza.
Lecho, kiukweli napitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yangu. Kinachoniumiza zaidi, mume wangu hana shida yoyote. Shida inakuja kwa wao mawifi zangu. Hawanipendi, wananidharau, wananidhihaki. Yaani nafikia stage mpaka namuomba Mungu anipe subra, anipe moyo uvumilivu ili niweze kulishinda hili. Lakini naona kama nitafikia mwisho. Na kitu kingine kinachoniwezesha sana, nikiondoka mume wangu nitamwacha katika mazingira yapi? Chiko ananipenda sana. Mimi na Chiko tumetoka mbali Lecho. Tumepitia vitu vingi sana kwenye maisha yetu mpaka kufika hapa. Lakini wao hawajui. Nikiondoka mimi sijui. Yaani sijui Chiko atakuwa katika mazingira gani. Inaniumiza sana. Nampenda mume wangu. Naipenda ndoa yangu mimi.
Na sihitaji nivunje ndoa yangu. Lakini wamekuwa ni wote kunikosesha amani mimi. Wanatamani mimi niondoke, sijui nimewakosea nini.
Rayana, hakuna mtu ambaye haoni unayoyapitia hapa kwa mawifi zako. Mimi mwenyewe ni shuhuda, nashuhudia unayoyapitia. Kiukweli inauma sana. Yaani najiuliza mawifi zako ni watu wa namna gani? Yaani kama vile hawajafunzwa kwao. Yaani kama vile hawajafunzwa mkolini namna ya kuishi na wifi nyumbani. Sijawahi kupata kuona mawifi wana tabia mbaya kama wale. Kiukweli haya yavumiliki. Ila endelea kujipa moyo, yataisha tu. Pole pole rafiki yangu Rayana, pole pole.
Habari zenu?
Salama za saizi shemeji.
Kwema. Lecho, nakuhitaji mara moja.
Haya sawa, nakuja.
Zuri, mbona tunaburuzana?
Hivi unajua dadangu umepoa sana. Haufikirishi ubongo wako umelala.
Hivi ni mara ngapi na kukataza kujihusisha na mambo ya watu? Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa ushauri? Umekuwa ni mtu wa ushauri? Na kuuliza, ninachokuomba, kama umekosa cha kufanya, ni bora ukae ndani.
Au ndo kichwa cha tembo ubongo wa mende, si ndio? Hivi wewe unapenda mwanamke aendelee kuwepo hapa?
Yaani kama vile ulikuwepo kwenye akili yangu. Nimpende kwa kipi? Hivi unajua mimi ndo namba moja katika watu wanaomchukia yule mwanamke. Mimi hapa. Haya, niambie wewe unawaza nini?
Kwanza imenikera. Yaani kaka kama kapewa limbwata na huyu mwanamke. Maana hapindui hageuki. Mipango yote ile tulomfanyia eti bado kawa upande wake. Hivi unajua imenikera, imeniuma, inanikolokota, imenikaa hapa.
Wewe sio mtu wa ushauri. Naomba hii tabia ife. Sijui unanielewa? Nakuuliza, unanielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Naomba ife hii tabia ya kipumbavu. Wewe sio mtu wa ushauri. Aya, kama umenielewa ni vizuri. Mimi sina jingine.
Yaani sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi hapa nahisi yule kisebengo yule amemloga kaka, sio bure. Kwa sababu kila kitu yeye ndo namba moja, sisi ndo tunafuata. Hivi wewe linakuingia akilini hilo? Kwa hiyo mimi nakusikiliza, leta mpango mdogo wangu.
Yaani kwanza nina mpango mmoja hivi matata. Huo lazima ufanye kazi.
Kuna dharura imejitokeza. Na kuna sehemu kaniagiza, tutazungumza baadaye.
Sawa, usijali.
Moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka.
Niambie basi.
Wewe usiwe na haraka. Tuondoke. Kuna sehemu nataka twende. Alafu utaona nini nitafanya. Hapo utanikubali.
Sikupingi dogo lake.
Moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka. Wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe. Wakisema wende, nazidi kukukaribisha. Wakisema tuachane, nazidi kukuweka karibu kifuani. Hawa ni damu, lakini